Tuliumia, tukio ni kubwa sana, tulipoteza mamia, vifaa ni vingi sana, pepo wa kujinamia, kilio sasa kuna moto umeshazimika, mawazo hakuna tena.
Tukiwa katika skuli ya Hasnuu Makame iliyopata maafa ya moto tarehe 10 mwezi wa 12 2023. Taasisi ya Zanzibar Social Volunteer imetoa msaada wao kwa lengo la kuleta maendeleo katika taaluma kwa wanafunzi.
Wakishirikiana na balozi wa vijana ambaye ni mgeni rasmi wa shughuli hii, Mheshimiwa Mohamed Kasim, alikuwa na haya ya kusema.
Mimi nimekuja hapa kwa mwaliko wao, lakini sitoacha kuishukuru skuli kwa kutukubalia ujio wetu. Kwa maana hiyo, nichukue nafasi hii kukupeni pole sana kwa mtihani mgumu ambao umewapata, kwa sababu mtihani huu umekuja katika kipindi kigumu pia, lakini tukumbuke kwamba Mwenyezi Mungu ametuambia tuwe na subra na ameapia kabisa, na Mwenyezi Mungu anapokiapia kitu basi hicho ni kizito. Amesema inna Allaha, basi ni lazima tushukuru na pia tusubiri kama alivyotuambia. Lakini pia asanteni sana kwa ujenzi au shairi nzuri sana. Kiukweli hakuna ambaye aloniona, lakini machozi yalinitoka. Sidhani kama kuna mtu kaniona, kwa sababu mtu mzima kulia mbele ya watu ni aibu. Kwa maana hiyo nilijificha, lakini Mungu shahidi, machozi yamenitoka. Naomba aloandaa huu ushairi na aliosoma baadaye tuonane. Lakini kitu chengine katika igizo, nimelifurahia sana igizo kwa sababu igizo limekuja kutuonesha picha nzima ambayo imetokea hapa, lakini vile vile imetuonesha jinsi gani watendaji wetu katika serikali wanafanya kazi zao vizuri. Kwa hiyo pia ujumbe umefika, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, nani waliokuja, viongozi wote wamefanya kazi vizuri, walimu wakuu na faya wote wamefika. Ustadhi wetu yule kawachapa bakora vizuri. Ile inaonyesha kwamba chuoni lazima upate zile bakora ili ufanikiwe. Wengine huona kama wanaonewa, lakini bila zile hatuendi.
Nikiripoti kutoka wilaya ya Kusini, ni mimi Rayyan Hamadifaki kutoka VOP TV.
Kwa habari moto moto, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.